E Bwana, pasua nchi ya Tanzania, imeze Bwana kila bahari ya kipepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Raposekayandorobokosakata. Thank you, Lord Jesus Christ. We magnify your holy name, O Lord. Tunakutegemea peke yako, hatuna mwingine. Ukituacha Bwana Yesu, tunakimbilia wapi? Hatuna msaada wote ila peke yako. Hatuna pa kwenda ila kwako. Hatuna pa kushtaki popote. Tunashtaki kwako wewe uliye hakimu wa haki, uliye Mungu mwenye haki. Raposendere mbando zokonda rapato seketira mbanda rika yando robo kokose yeketira mbanda za kandira rapa kakasakata yekete korapasakata rika yando robo kokosinda ramanda zikondere mbanda kasinda rapata saka yando robo repo kokose ketera mbanda rika yando robo kokosinda rapata saka yanda rambanda. Hatuna nchi nyingine ya kwenda, hii ndio uliotupa. Hii nchi ndio uliotupa Bwana. Hii nchi ndio uliotupa. Na kwa majira haya na nyakati hizi umetuweka ndani yake. Asante Mfalme wa mbingu na nchi, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye haki na ni Mungu mwenye nguvu. Fadhili zako ni za milele. Uaminifu wako hauna kikomo na hauna kipimo. Wewe ni Mungu uliye mwema sana. Umejaa rehema na neema na kweli. Na wewe si mtu hata useme uongo, wala si mwana mtu hata ujute. Asante kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante pia kwa ajili ya neno, e Bwana, tunakuja mbele zako tena kusikia kile ambacho unacho kwa ajili yetu. E Mungu, moyo wa kila mmoja ninaukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea e Bwana kila roho izuiayo mtu kusikia kwa jinsi ya ndani, kila giza la adui kwenye fikra za mtu e Bwana, limeachilia upofu ili asione ile nuru ya injili yako akapata kupokea. Ninaiamuru iachie sahihi katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako ipite na kukaa kwenye fikra za kila mmoja Bwana, na ile moyo wa kila mmoja Bwana sahihi na uweka kama shamba lako, ukapande sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Na kila mtu aseme amen. Haleluya, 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 haleluya. Mpige Yesu makofi. Haleluya. Tukae. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4. Ukisoma inakwambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Amen. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hiyo ni Habakuki 4:2. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Warumi 1:17. Warumi 1:17 inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Waebrania 10:38. Waebrania 10:38 inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita moyo wangu hauna furaha naye. Wagalatia 3:11 inasema, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Ziko sehemu nyingi mbalimbali. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yoyote yule, Mungu ameyaprogram kwa namna ambavyo imani ndio driving force ambayo ina push maisha ya mtu yaende mbele. Ndio nguvu yenye msukumo, ndio nguvu ambayo inasukuma maisha ya mtu yaende mbele katika kila jambo ambalo analifanya. Haleluya. Haleluya. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Anaweza kumpendeza na kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Maana kuna kitu anawapa, kuna zawadi anawapa, kuna kitu mtu anapokea kwa Mungu anapomtafuta Mungu. Sasa wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea neno la namna ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya maombi. Na kuna vitu tukaangalia pale na nikakueleza umuhimu wa mahusiano na Mungu ambao ya kuwa na Mungu ambao unatakiwa uwe nayo kwenye jambo lolote lile. Na nikakwambia umuhimu wa kutafuta uhusiano wako na Mungu kwanza kabla ya kutafuta kitu ambacho unataka kutoka kwa Mungu. Amen. Amen. Na nikaisha kukwambia kwamba mahitaji yetu hayatatimizwa mpaka kwanza tumekutana na mtu ambaye anatimiza mahitaji. Si ndio? Nilishia hapo. Sasa hiyo ndio sasa yangu ya mwisho. Kwamba mahitaji yetu hayatatimizwa mpaka kwanza tumekutana na mtimizaji wa mahitaji yetu. Sawa? Sasa nataka nigusie namna gani tunakutana na mtimizaji wa mahitaji yetu. How do we meet with the meter of our needs? Namna gani tunakutana na mtimizaji wa mahitaji yetu? Amen. Ya shida mmekaa kama mko msibani. Mchekeni kwanza kidogo. Mnakaa mmenuna. Unajua Biblia inasema ufalme wa Mungu si katika kula na kunywa tu, bali katika furaha, amani. Eh? Amen. Au mpaka nataka tuimbe pambio la nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Pambio la Sunday school, tuimbe Sunday school usiku. Eh? Haleluya. Mwambie jirani yako upo. Mwambie jirani yako upo. Mwambie jirani yako upo. Sasa sema upo. Usijibu nipo. Mwambie jirani yako upo. Grace, mwambie jirani yako upo. Mwambie jirani yako upo. Haleluya. Mwambie kama kupokea basi. Haleluya. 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 Sasa tunakutana, tumesoma kwenye Waebrania ile 11:6 kwamba kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Sawa? Aamini kwamba Mungu yupo. Na kusema kwamba wanaamini kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Maana yake una mahitaji ulionayo, ila unamtafuta Mungu huku ukiwa na imani kwamba nakutana na Mungu, kwa sababu lazima uamini kwamba yupo. Na ninapoingia naenda kukutana naye kwa sababu yupo. Sawa? Unajua watu huwa wadhani kwamba labda Mungu yuko mbali sana. Hayuko mbali sana.
Sababu anasema kwamba sitawaacha ninyi. Sawa? Ukisoma Mathayo ile sura ya 20 mstari wa 20, yaani sura 28 mstari wa 18 hadi 20, Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Alipokuwa anaondoka Yesu akasema kwamba nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo na sisi hatuachi. Kwa mahali kokote yupo. Sawa? Sawa? Ukisoma Mathayo sura ya 6 anaongelea kwamba usalipo ukaingia katika chumba chako cha ndani, ukafunga mlango ukaomba. Anasema na Baba yako aliye sirini atakujaza. Aliye sirini. Sirini ni wapi? Sirini sio kwenye handaki. Kwamba sasa nifunge madirisha, nizime taa, pawe giza, hapo ndio sirini. Hata meza isinione. Hata ukuta wa nyumba usinione. Au sirini nende porini, nichimbe shimo hapo nijifunike, huko ndio sirini. Hamna. Sirini ni mahali popote, hata kama ni barabarani. Unapoamua kusema kwamba sasa naomba, hapo ndio sirini kwako. Sababu the moment unaposema unaomba, unabadilisha mtazamo wako na macho yako, ghafla unaanza kuangalia rohoni, sio mwilini. Sababu rohoni ndio sirini kuliko. Na unaingia kwa fikra. Kwa unaposema kwamba naomba, popote pale ni sirini mwako. Ndio kwamba na baba yako aliye sirini atakusikia. Ingekuwa kuna mahali ndio sirini, basi ungekuwa unataka kuomba lazima uende hiyo eneo, pengine ukiomba Mungu akusikie. Kwa lazima uamini kwamba yupo na kwamba unaomba na yule anakusikia, anasema atakujibu ukienda kwa imani. Kwa tunakutanaje na Mungu? Tunakutana na Mungu kwa njia ya imani. Amen. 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 Tunakutana vipi na mtimizaji wa mahitaji yetu? Sasa angalia, siku moja nilifundisha hapa nikasema imani, Mungu anaweza akaisikia imani. Mungu anaweza akaiona imani. Mungu anaweza akaihisi, akaifeel imani. Sawa? Sababu imani ni kitu kinachoshikika. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza inasema nasi kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika. Ile neno ni kuwa, maana you possess it, ni kuwa una nini? Nina kitu fulani. Sawa? Si ndio? Marehemu Ephraim Kibonde alikuwa anapenda kusema kwamba maisha ni nyumba. Maisha ni nyumba, si ndio? Ila tukaongea kwamba nyumba ni choo. Ukiona nyumba ambayo haina choo, hiyo sio nyumba. Sawa? Na choo ni maji. Si ndio? Kuna nini? Una nyumba. Nyumba ina nini? Ina choo. Anasema imani ni kuwa na, kuwa na. Maana you have something, you possess it, you have it. Ni tangible, inashikika, inamilikika. Ni kuwa na. Sawa? Ndio maana kwa Kiingereza anasema faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Faith is the substance. Substance ni kitu ambacho kina umbo, kinashikika, kinapimika, kina uzito. Alafu nasema evidence maana kina uthibitisho. Kuna tafsiri moja ya Kiingereza inasema faith is giving substance to hope. Kwamba imani ni kuipa tumaini kitu. Sawa? Kama vile unampa mtu kitu. Maana ni imani inakuwa na kitu ambacho inakitoa, inalipa ile tumaini hicho kitu ambacho imani inacho. Kwa imani imemiliki kitu fulani ambayo inatoa hicho kitu, inaipa, inatoa hicho kitu kwa wale matumaini ulionayo. Faith is giving something to hope. Imani ni kuipa tumaini kitu fulani. Kwa maana hapa una imani, hapa una matumaini. Matumaini yanasubiri kupokea kitu kutoka kwa imani ili yale matumaini sasa ndio yakilete kwa jinsi ya mwili. Tunaelewana? Amen. Ndio maana nasema kwamba imani inasikika, imani inashikika. Sawa? Sawa? Ukisoma ile Marko sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, ni habari ya kuna watu walikuwa na, kuna mtu alikuwa amepooza ile ana rafiki zake, wakambeba wakapeleka Yesu alikuwa mahali akifundisha ndani ya nyumba. Wasema walipoenda pale wakakuta nyumba imejaa, wakashindwa kuingia ndani.
Biblia inasemaje? Kwamba wakaamua kutoboa dari juu, wakatoa bati, wakatoboa dari, wakamshusha yule mtu kwenye machela. Mstari wa 5 sasa ndio nataka tuangalie mstari wa 5. Biblia inasema hivi, Yesu alipoiona imani yao. Yesu alipoiona imani yao. Yesu alipoiona imani yao. Kwa imani inaweza kaonekana kwa jinsi ya mwili, unaweza usione kabisa na kwa yaani inaonekana. Na Yesu asingeiona imani asingefanya. Kwa maana alitafuta imani yao kwanza ilipo. Kwa maana ni nini? Unapoenda kwa Mungu kabla hajafanya kitu cha kwanza anachunguza imani yake iko wapi. Ipo. Sababu bila kuona imani matumaini hapokei kitu. Sababu matumaini yanatakiwa apokee kitu kutoka kwenye imani. Tunaelewana? Amen. Ni sawa sawa nikupe ahadi kwamba kesho saa 3 asubuhi tukutane Makumbusho stendi. Nina mzigo wako nataka nikupe. Ukifika stendi lazima uanze kunitafuta. Uko wapi? Nakwambia kwenye mlango ambapo gari zinaingilia. Ukifika pale utaanza kuangaza angaza, huyu jamaa yuko wapi? Sababu bila kunitafuta na kuniona hupokei ule mzigo nilionao. Kwa hiyo walivyoshusha ile jamaa aliyekuwa anaumwa amepooza. Kabla Yesu hajamponya akatafuta kwanza imani yao iko wapi. Sasa angalia, hakuangalia imani yake, asema aliiona imani yao. Yesu akaiona imani yao ya wale waliompeleka, sio ya yule aliyekuwa. Kwa yule aliyepelekwa hakuwa na imani. Sababu Yesu, Biblia inasema Yesu alipoiona imani yake. Ile inasema alipoiona imani yao wa nani? Wale waliombeba. Akamwambia, inuka, umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako uende. Ilikuwa ni baada ya kuiona imani yake. Imani yao. Ndio. Amen. Amen. Ukisoma Luka kuanzia mstari wa 40, 42 na injili nyingine, utakutana na habari ya yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Si mnajua hiyo story? Miaka 12 alitokwa na damu. Biblia inasema akasema moyoni mwake, nitajisogeza niguse pindo la vazi la Yesu, nikigusa tu nitapona. Alipogusa kuna nguvu zilitoka zikamuingia. Zilipomuingia Yesu akauliza, nani amenigusa? Walimwambia, Bwana, watu ni wengi wanakubana. Yeye akasema, kwa sababu nimesikia nguvu zimenitoka. Ule mstari wa 46. Kiza tafsiri inasema I have perceived. Tafsiri nyingine inasema I have felt. Kwamba amehisi, amesikia, amefeel. Anasema nimesikia nguvu zikinitoka. Kwa hiyo alichokisikia, alisikia, au niseme kilichovuta ile nguvu, kilichochukua ile nguvu ni imani. Okay, ni sawa sawa. Mwizi, ngoja tutoe mfano. Mwizi kuja nyumbani kwako. Mwizi akija nyumbani kwako akivunja akawa anaiba vitu. Sawa? Saa nyingine utasikia sauti ya mwizi. Sawa? Utasikia akitembea, kama wanaongea, wanasema, utasikia nimesikia sauti ya mtu. Ndio? Nimesikia sauti ya mtu. Au kitu kinavutwa. Nimesikia kitu kinavutwa. Umesikia ile sauti ya kitendo cha wizi. Sawa? Sawa? Kwa hiyo alipofeel, kama vile ambavyo unaweza ukasikia baridi, unafeel kwa jinsi ya mwili wako. Kama vile ambavyo unaweza ukasikia joto, sasa unasikia au unafeel, unahisi joto, unahisi baridi. Kwa imani inaweza ikahisika. Hauwezi ukahisi kitu ambacho hakipo. Sawa? Hauwezi upepo unaweza usione, lakini unauhisi. Ukipuliza unasikia feni ikipuliza unasikia una kahewa fulani kanapita. Umekahisi kwa jinsi ya mwili, lakini kwa jinsi ambacho huioni. Ile huo ni upepo, lakini upo. Kwa sababu usingekuwepo usingeusikia. Ndio maana ukitoka nje ya feni hausikii ule upepo. Sawa? Kwa hiyo nilisema kwamba nimehisi, nimesikia nguvu zimenitoka. Alikuwa alisikia uwepo wa imani ambao ulivuta ile nguvu iliyokuwa ndani yake kwenda kwa yule. Na angalia, alikuwa na imani, alikuwa ana matumaini. Kwa hiyo imani aliyokuwa nayo ilitoa ile nguvu kwa Yesu, ikaipa tumaini. Sababu alisema hivi, Biblia inasema alisema moyoni mwake, nikishika pindo la vazi lake nitapona. Kwa alienda pale tayari ana imani, ana matumaini.
Ndio maana nasema kwamba imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Bayana maana yake wazi wazi. Kisha Kiingereza kinasema faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Substance of things hoped for ni kitu ambacho kiko kwa ajili ya kile ambacho kimetumainika. Kuna matumaini hapo. Substance of things hoped for. Imani ni kutoa kitu kwa ajili ya matumaini. Tunaelewana? Sisi tunaelewana? Ukisoma ile Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Marko 10:46 hadi 52. Marko 10:46 hadi 52 ni habari ya Bartimayo kipofu. Bartimayo kipofu alikuwa amekaa kipindi Yesu anapita kwenda kwenye mji wa Yeriko. Aliposikia zile kelele akauliza, kuna nini? Wakamwambia ni Yesu wa Nazareti anapita. Akaanza kupiga kelele, "Eh, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu." Wakamwambia kaa kimya. Biblia inasema alipoambiwa kaa kimya ndipo akapaza sauti zaidi, kiasi ambacho Yesu akasikia, akageuka, akasema mleteni. Alisikia, hakusikia sauti ya Bartimayo, alisikia sauti ya imani. Tunaelewana? Tunaelewana? Marko 10. Ukiangalia ile mstari wa 52, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Imani yako imekuponya. Sawa? Hakusema sauti yako imekuponya. Sawa? Kama Yesu alisikia sauti yake ndio akaitika, akamuita, angemwambia enenda zako kwa maana sauti yako imekuponya. Ile hakusema sauti yako, alisema imani yako imekuponya. Kwa hiyo hakusikia sauti ya Bartimayo, alisikia sauti ya imani. Biblia inasema hivi, palikuwa wanapopita kwenda Yeriko, palikuwa na kelele za watu, sauti nyingi. Zile kelele ndio zilizomfanya Bartimayo aulize. Pangekuwa kimya asingeuliza. Zile kashikashi akauliza kuna nini? Kwa katikati ya kelele nyingi Yesu alisikia kelele ya mtu mmoja pekee yake aliyekuwa anaitwa Bartimayo. Na Biblia inakwambia Yesu ameshaenda amefika mbali kidogo, sababu alisimama akageuka, alafu akamwambia mwambieni aje. Biblia inasema hivi, Bartimayo akainuka, akatupa vazi lake, akakimbia. Alikuwa ni kipofu, hajui Yesu yuko wapi, hajui, haoni njia. Lakini siku zote imani haimisi target. Imani haikosei njia, kwa sababu imani ni kitu katika ulimwengu wa roho ambacho kinajua mahali pa kuelekea, kina macho na kina akili na kinaona na kinajua wapi pa kwenda na kinaongea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inasema Yesu aliposikia akamwambia njoo. Chini kule inasema anamwambia enenda zako maana imani yako imekuponya. Kwa hiyo hakusikia sauti ya Bartimayo, alisikia sauti ya imani. Kipindi Bartimayo analia, anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Ile sauti yake inatoka, lakini ilikuwa inatoka na imani ndani. Kwa sababu Yesu hakuwa anakommunicate naye, hakusikia katika kwa jinsi ya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ndiko nguvu zake ziliko. Ndio maana hata kwa yule mama alitoka ndani ya miaka 12, alipouliza ni nani, yule mama akatoka akamwelezea Yesu. Yesu alimwambiaje? Nenda zako, imani yako imekuponya. Yesu pale Yesu alisema kwamba nimesikia nguvu zimenitoka. Hakusikia nguvu, hakusikia kitu kingine chochote, hakusikia mguso wa pindo. Alisikia, alifeel ile presence ya imani ya yule dada ambayo ilienda ika grasp ile power iliyopo kwa Yesu, kuchukua ile nguvu na kuipeleka kwenye matumaini aliyokuwa nayo. Amen. Haleluya. Kwa hiyo utanielewa Yesu alipoambia wale watu kwenye Marko sura ya 2 mstari wa 5 kwamba Yesu alipoiona imani yao, kwenda pale na imani kiasi ambacho Imani ilifika pale inakumbatia, inapigania, inapambana kuchukua ile nguvu ya uponyaji iliyokuwepo kwa Yesu, kuiachilia kwa yule mtu aliyekuwa amepooza. Sawa? Sawa. Sababu katika ulimwengu wa roho ni kipindi nikwambia imani ni kiumbe hai. Katika Mungu wa roho imani ni kiumbe hai. Sawa? Amen. Ndio maana Yakobo anatuambia imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Kwa kama imekufa haiwezi kufa kama haina uhai. Ili imani, kama kitu chochote kinachokufa maana kina uhai. Ule mtu umekufa, yule mtu amekufa, ina uhai, inafanya kazi, ina operate. Anasema kwamba imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo iko hivi. Kwa nini tunapika tumeweka chakula kwenye friji? Tunaweka chakula kwenye friji kwa nini? Kwa sababu unapika chakula kwenye friji, bakteria, ile temperature, ile joto inapunguza, inakuwa joto lenye baridi, joto negative. Bakteria wale wanaoozesha chakula na kuharibu chakula wanakuwa inactive, wanakuwa hawana nguvu, sababu baridi inawadumaza, wanakuwa hawawezi kufanya kazi yoyote, wanakuwa wapo tu. Ila unapowatoa nje, joto linapozidi kuwa kubwa, wanakuwa active. Joto linapo kusonga kutenda kazi. Sawa? Sawa? Kwa hiyo unaweza kuwa na imani, ila imani yako ikawa dormant kama hauifanyishi mazoezi, kama hauifanyishi kazi. Ndio maana mtu yote ambaye anapooza, hawezi, labda viungo vyake, labda mkono, mguu haufanyi kazi, wanampeleka kwa wale wataalamu wa mazoezi, ili wawe wanafanyisha zoezi kiungo chake kile, kama ni mkono ni mguu, ili kirudi kwenye ile hali yake ya kwanza kutenda kazi. Kwa na imani ya mtu inapaswa uifanyishe kazi, uikutanishe na mambo magumu ili itende kazi, ili ikue, ili iongezeke, ili iwe imara. Sababu imani ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho. Kadri unavyofanyisha kazi, kadri unavyopambanisha na mambo makubwa, ndivyo unavyojengea misuli ya kuweza kupambana na mambo makubwa vile vile. Kwa maana unapokutana na changamoto, usikimbie changamoto, nenda jenga imani kwenye changamoto ili imani yako iwe kubwa na ipate misuli zaidi, ili next time unapokutana na changamoto nyingine kubwa zaidi inakuwa ni kitu kidogo. Unafika mahali katika ulimwengu wa roho unakuwa una imani kama lile lijitu la kule nchi ya Kanaani ambalo wana wa Israeli waliogopa kwamba lile jamaa sisi ni kama mkate kwake. Tunaelewana? Tunaelewana? Haleluya. Unaposali mahali, cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ni nature ya watu ambao wanasimama madhabahuni. Sawa? Ili uweze kupokea. Sababu usipojua unaweza kuachwa. Nature ya kwetu hapa kama umetusoma, asilimia kubwa tumekaa kwenye ofisi ya kiwalimu. Tunafundisha zaidi kuliko kuhubiri. Unajua kuhubiri sio kufundisha. Sawa? Kuhubiri ni kitu kingine na kufundisha kitu kingine. Ndio maana kuna ofisi ya mchungaji na kuna ofisi ya mwalimu. Biblia inasemaje? Yesu alileta huduma tano, kwamba aliwafanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa wainjilisti. Kuna ofisi tano za kusimama madhabahuni. Kwa ndio maana tukisema hatufundishaji kiinjilisti. Kwa ili ubenefit inabidi ujue nature. Kwa usishangae tunakaa kifundo. Kwa hiyo inabidi ujifunze na notebook na nani, una note ili uende kujifunza. Sasa angalia. Turudi, imani kiumbe hai. Ndio maana nimemwambia tutafundisha kiwalimu. Imani kiumbe hai ambacho kila kiumbe hai ni sasa saizi mimi ni mwembamba hivi. Ila nikianza kupiga chuma. Sawa, nikianza kupiga chuma. Unaweza kujikuta hii imenibana. Ukiniangalia kuta nimevimba niko hivi. Sawa? Si ndio? Hii speaker nikisema ninyanyue na nyanyua tu. Juzi juzi nilikuwa naangalia mmoja na wife. Jamaa amefunga kamba akaweka kwenye meno, ile kamba ikaenda nyuma ikafunga semi. Akaenda anavuta semi, anatembea anavuta ile semi kwa meno, ameshika hivi, anavuta. Zimbabwe hapo. Tukaona nyingine, jamaa kasimama hapa. Gari kaje nani? Gari moja ikaja ikaweka gingi hapa, nyingine ikaja ikatua hapa. Alafu gari zote zikawashwa, zikaanza kusukuma. Jamaa amesimama hapa, yuko hapa. Amekaa hivi. Gari na push, hasogei huko, hii na push na hii na push. So amekaa katikati.
Zikashindwa zikaacha. Ukicheki ile jamaa limejaa kweli kweli. Ila hakuzaliwa vile. Na lazima alianza kupiga chuma. Na alipoanza kupiga chuma, hakuanza na chuma cha kilo 100, hamna kitu. Alianza na kilo 5, akapiga misuli yake ikazoea kilo 5, akahama. Akaenda kwenye chuma cha kilo 10, akapiga. Ikafika mahali kilo 10, kilo 10 ananyanyua kama vile mimi ninavyonyanyua chupa la maji, akaweka. Akaenda kwenye kilo 50, akaenda kwenye kilo 100. Ikafika mahali sasa ameshakuwa na misuli ya kuweza kuzuia magari mawili. Amekuwa na misuli ya kuvuta semi peke yake. Sio na makomando kwenye zile sherehe za uhuru zile, makomando wale wa Tanzania. Sawa? Anasema wale jamaa wao walikuwa trained, wamejifunzwa, wamefunzwa. Kwa hiyo sasa unapokutana na changamoto inakuja, ipokee, hapo tembea kwa imani. Unapotembea kwa imani unakuza misuli next time. Sasa unajua Mungu anajua maisha yetu kuliko sisi tunayofahamu, na anajua mpaka mwisho wetu. Sometimes anaona yale yaliyoko mbele. Akituangalia mazoezi tulionayo, tuna mazoezi ya kunyanyua dumu la lita 5, ila tuna mazoezi ya kunyanyua pipa la maji. Nakumbuka kule kwetu baba kuna mwizi mmoja. Akawa tu sijui Esau, ashawaoga sasa hizi. Yule jamaa alikuwa ni mwizi mwizi kweli. Alienda kuiba siku moja kwenye shirika moja ya TCRS, ya mashirika ya wakimbizi. Aliruka fence akaingia, akaingisha pipa la mafuta la lita 200. Kanyanyua yuko peke yake, akanyanyua akaweka begani. Akavuka nalo fence. Kipindi sababu hapo akakimbia nalo. Na hapo mkamata. Na pipa la lita 200 kichwani. Sawa? Hakumkamata. Lakini mimi saa hizi ukinipa diaba tu ile la ndoo nne siwezi. Ila lita 20 yenyewe tanyanyua, lakini sio kutembea nalo hapa na kule. Tatua mara kadhaa. Kutokana na msuli nilionao. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa anasema hivi, mwenye akasema hivi, imani pasipo matendo imekufa. Anasema hivi, kama roho. Sawa? Anasema kama vile roho ya mtu, sawa, bila pumzi inakufa, bila pumzi inakufa ndani ya mtu, ndio? Sema vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo matendo ni pumzi ya nafsi, na nafsi ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho ambacho kinaweza kikaishi au kikafa. Sawa? Kwa hiyo usipoilisha nafsi yako kwa matendo ya kwako ya kiimani, unaiua ndani yako na haikui na haimariki. Okay, tusome Warumi 12:3 tuone inasemaje. Warumi 12:3. Warumi 12:3.
Warumi 12:3 tasoma. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia, kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Kila mtu kiasi cha imani. Kwa kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Unajua Mungu anapomleta mtu yote duniani, hamleti sababu anajua kwamba bila imani hauwezi kupiga hatua. Na imani ni kitu ambacho unazaliwa nacho kama uhai katika Mungu wa roho. Kwa sababu kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi, kile kiasi make kiwango au kipimo cha imani. Kwa kama vile mtu anapozaliwa tunategemea kwamba mtoto akue. Yaani mimi sasa hivi ningekuwa bado nina umbo kama mtoto wa miaka 2, ningekuwa na matatizo. Sawa? Nilifuga nguruwe kipindi fulani, miaka 3 nguruwe inalingana na kitoto cha nguruwe chenye miezi 4. Wakawa wamerogwa wale nguruwe. Miaka 3 nguruwe ukubwa wake ni kama kitoto cha nguruwe cha miaka 4, yaani cha miezi 4. Yaani kuna nguruwe wengine washazaliwa huko kwenye sehemu nyingine wakakua, wakazaa, wakakua, wakazaa. Sababu nguruwe miezi 6 tu miezi 6 anaanza kapandwa. Akaanza kuzaa. Mimi kwangu na miaka 3 bado ni vidogo. Walirogwaga wale. Sasa anasema kama Mungu alivyompa kila mtu kiasi cha imani. Kwa kila mmoja ana kiwango cha imani ndani yake. Kiwango cha imani ndani yake. Kila mtu ana kiwango cha imani ndani yake. Kila mmoja ana kiwango cha imani ndani yake. Kila mtu. Sasa sometimes Mungu akiona ni kama vile ukiona mtoto amechelewa kutembea, unamnunulia baby walker. Si ndio?
Unampa. Sisi mtoto wa kwanza yule Grace alichelewa kutembea. Tukawa tunampigisha mazoezi, unakaja kwanza kusimama tukavaa akasimamaki. Yaani kijana anakaa tu dote kwenye kiti, akasimami akafanyeje? Tukawa tunakachukua unakasimamisha ukashika mikono ukaweka chini. Kanalia, anataka kuchuchumaa, unakanyanyua ili kujengea stamina ya kusimika miguu chini. Kajifunza kusimama. Kwa sababu hawezi kutembea bila kusimama. Sasa Mungu akaanza kuangalia akasema, jamaa imani yake iko dormant. Ngoja niitoe kwenye fridge, kama vile unatoa chakula kwenye fridge unaweka nje, ikutana na joto la Dar es Salaam, bakteria afanye kazi, chakula kioze. Unatoa kwenye sasa, ngoja nitoe kwenye fridge. Anakutoa kwenye fridge, anaweka duniani, anapambanisha na changamoto za kidunia. Ili zile changamoto za dunia zikusuke suke, zikususe, ili imani yako itoke kuwa dormant, iwe ni volcanic eruption, iwe ni mlima mlipuko, volcano mlipuko, ili aanze kutenda kazi na imani yake ipate misuli, ipate kukua. Sababu akiangalia yaliyoko mbele yanahitaji misuli zaidi kuliko uliopo sasa. Na akiangalia hauna mpango wa kukuza misuli ya imani yako, imani yako ndani bado kwa vile kiasi kile kile, anakupa mambo fulani fulani ili yakukuze. Ndio maana akasema jaribu halikuwapata ile alilo kawaida ya wanadamu. Na Mungu hataacha kujaribiwa kuliko mwezavyo. Naye katika ule jaribu atakuwa na mlango wa kutokea. Ndivyo Wakorintho wa kwanza 10:13 inavyotuambia. Amina. Amen. Haleluya. Sasa angalia. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kwa nini imani zetu hazikui? Na zinabaki ziko hata kile kiasi tulicho nacho hakiongezeki. Mojawapo ya kwanza ambao ni adui kati ya maadui ya imani, adui namba moja mkubwa wa imani kati ya maadui ya imani ni kujiona au kujihisi haufai au hautoshelezi. The feeling of unworthiness. Si nisemeje? Kujiona haufai, kujiona haustahili, kujiona wewe sio kitu, kujiona wewe sio bora. Hii hapo ndio adui. Kwa sababu ya muda nataka nifupishe niongee hiyo moja. Adui mkubwa wa kukufanya usipate imani, imani yako isiongezeke, isiwe na misuli. Iko hivi. Sometimes shetani anatumia hiyo. Unapoenda kwa Mungu kuomba, anakutazamisha mambo ambayo pengine umefanya dhambi, anakuonyesha mambo yako ya nyuma. Sikiliza. Anakwambia, yaani kuomba kwako hivi. Yaani unadhani omba yako hivi Mungu atakusikia, atakujibu. Sikiliza. Nguvu ya maombi haiko kwenye urefu wa maombi, iko kwenye content iliyobebwa kwenye prayers. Nisemeje? Mungu hajibu urefu au si nisemeje? Niwekeje? Mungu hasukumwi kuja kwa mtu na kumsaidia kwa sababu ya urefu wa maombi yake, ila ni kwa sababu ya kilichobebwa kwenye maombi yake. Kwa hiyo kabla haujaomba muda mrefu, angalia ujazo ulionao kwenye maombi unayoyaomba. Uombaji wa muda mrefu unakusaidia wewe, haukusaidii Mungu. Sawa? Uombaji wa muda mrefu unakusaidia wewe, haukumsaidii Mungu. Unasaidia kuua nguvu ya mwili isikuendeshe na kuinua nguvu ya roho ikusaidie, ila Mungu anabaki pale pale. Na ndio maana maombi hayambadilishi Mungu kwa chochote, ila yanakubadilisha wewe katika kila kitu. Kwa hiyo uzito wa maombi ambao unayaachilia kwa Mungu ni cha msingi sana kuliko urefu wa maombi ambao unaomba kwa Mungu. Naweza nikakaa nikaomba masaa matatu nikawa nimeomba empty words, lakini nikaomba dakika 3 nikawa nimeomba yenye ujazo kwa Mungu. Sasa haimaanishi kwamba tusome kwa muda mrefu. Biblically, at least kuomba kwa muda mfupi ni lisali moja. Mathayo 26:40-41. Yesu alipokea na akasema, je, hamkuweza kuomba na mimi angalau kwa saa moja? Akasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kwa maana roho ila mwili ni dhaifu. Sababu unajua jaribu likija kama mwili ni dhaifu, kwenye jaribu likija lazima utapotea. Kwa kinacho Fanya mwili usiwe dhaifu, uwe na nguvu, ni prayers. Kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni, kwa maana roho i radhi ila mwili ni dhaifu. Kwa hiyo maombi yanaachilia nguvu ya kuondoa udhaifu wa mwili na kufanya mwili uwe tayari kutembea pamoja na ule utayari wa roho. Na ndio maana kama ni mtu ambaye anaomba kwa muda mrefu, majaribu yanaweza kumsumbua. Yakija anapita. Turudi kwenye somo langu. Hiyo ilikuwa ni by the way. Kujiona haufai, kujiona haustahili, kujiona wewe sio kitu, huyo ni adui mmoja mkubwa sana wa imani. Amen. Kwa sababu hatujibiwi kwa Mungu kwa sababu tunastahili sisi kama sisi. Tunajibiwa kwa Mungu kwa sababu Yesu anastahili mbele za Mungu. Sawa? Na Mungu hasikii maombi yetu sababu tumeomba sisi kama sisi. Anasikia maombi yetu sababu tumeomba katika Kristo Yesu. Ndio maana hakuna mtu yeyote awezaye kuomba chochote nje ya jina la Yesu akapata akasikia na Mungu na Mungu akajibu maombi yake. Sababu ukisoma Biblia nzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, tunatakiwa tuombe kwa staili moja peke yake, ambayo ni sasa mapenzi yake. Sasa ni kwa jina la Yesu. Yesu aliambia wanafunzi wake, hata sasa ambia ombeni lolote kwa jina langu, Baba atasikia na atawajibu. Mkiomba lolote kwa jina la nani? Kwa jina langu. Tunaelewana? Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 17 inatuambia tukiomba sasa mapenzi yake Mungu tunajua kwamba tusikia, na kama tusikia tunazo zile haja tulizomuomba. Anasema kama tukiomba sawa sana mapenzi yake, sawa sana mapenzi yake ni yapi? Maana tukiomba kwa jina lake na kwa neno lake anatusikia, na kama tusikia tunazo zile haja tunazomuomba. Sawa? Unapoomba kwa jina la Yesu maana yake ni nini? Maana ni kwamba unapoomba kwa jina la Yesu maana yake ni nini? Yesu, Mungu amwangalie Yesu kwanza kabla hajakuangalia wewe. Sawa? Kwa akikutazama wewe, hakutazami wewe kama wewe, anamtazama Yesu kwenye nafasi yako. Sawa? Kwa hiyo haijalishi ulikopita, haijalishi matendo yako wala unavyojiona, inajalisha Yesu alivyo na Mungu juu yako. Ndio maana unajenga uhusiano wako kwa Yesu ili unapanda kwa Yesu, Yesu anakuwepo kwa niaba yako. Kwa sababu hatupewi haki, hatupati haki kwa njia ya matendo yetu. Hatupati haki kwa njia ya wema wetu. Tunapata haki katika Kristo Yesu. Sawa? Hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Paulo aliwaambia, tukihesabiwa haki kwa matendo ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Lakini kama kweli Kristo alikufa kwa ajili yetu, tunahesabiwa haki kwa njia ya Kristo Yesu, kwa njia ya imani ipatikanayo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu hatujibu sababu sisi ni watakatifu sana. Ndio maana hakuna mtu ambaye anapokea baraka yote kwa Mungu kutokana na uzuri alionao, kutokana na matendo yake mema alionayo. Anapokea baraka kutoka kwa Mungu kutokana na uhusiano wake na Mungu alionao, uhusiano wake katika na Yesu alionao, uhusiano wake yeye na Yesu alionao. Sababu Yesu ndio ufunguo wa kila kitu. Sawa? Biblia inatuambia kwamba atukuzwe Yesu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa Mungu alitupa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa kinachotoa baraka zote katika ulimwengu wa roho kuja mwilini ni Yesu, ni njia ya Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema hivi, mtu haji kwa mimi ndimi njia. Yohana 14 inatuambia, inasema kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndio maana ukiomba neno lolote nje ya Yesu ukapokea, njoo nikupe laki moja. Unisikia? Ukiomba kitu chochote nje ya Yesu Kristo, njoo nikupe laki moja. La sivyo hata wenzetu Waislamu wangekuwa wanaomba na wanajibiwa. Mabudha, wale wa Hindu, dini za Kihindu, zikiwa wakiomba wanajibiwa. Sawa? Lakini hawajibiwagi. Osho yuko na mhadhara wote wanakemea pepo, wanaombea wagonjwa. Wanasema wenye shida zetu tuombee. Hamna. Wataongea na vyoongea, baada hapo kila mtu kwao. Ndio Bwana Ibrahim Hatibu Hamadi Abdalla. Ibra. Ndio mnafanyaje?
Nakwambia hivyo kwa sababu Waebrania 11:6 inatuambia hivi, mtu akienda kwa Mungu aamini kwamba yupo, naamini kwamba Mungu anamsikia na anajibu zile haja alizomuomba. Kwa ukiwa na hofu, ukiwa unajihukumu, Biblia inatuambiaje? Mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Ndio? Biblia inatuambia mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Lakini usipojua kwamba hauendi kwa haki yako mwenyewe, ile unaenda kwa Mungu kwa haki yake yeye Yesu, moyo utakuhukumu. Ila ukijua kwamba haki nilionao mimi haipatikani kwa matendo yangu mwenyewe, ila ni kwa matendo ya Yesu, ni kwa msalaba wa Kristo, inakupa ujasiri. Na ikikupa ujasiri, una uhakika kwamba Mungu ananisikia. Na nasema kwamba kama anatusikia, tunazo zile haja tunazomuomba. Unanielewa? Amen. Haleluya. Haleluya. Muda unakimbia spidi. Okay. Kwa dakika mbili tatu nimalizie. Niende spidi kidogo hapo. Kwa dakika 3 nimalizie. Kwa cha kwanza, jua kabisa, endelea kuimarisha uhusiano wako na Yesu na kutunza uhusiano wako na Yesu, then usijihukumu kwa chochote. Haijalishi wanadamu wanakuambia ni nani, haijalishi wanadamu wanakuhukumu vipi, usijihukumu kwa chochote, sababu haki tuhesabiwa kwa njia ya Kristo Yesu. Hakuna aliyekufa msalabani zaidi ya Yesu peke yake, na tunahesabiwa haki kwa njia ya msalaba. Sawa? Ukisoma kwenye ile Warumi 4:17 hadi 21, utaona habari za Ibrahimu. Biblia inasema hivi, Ibrahim aliamini, alitarajia yasiyotarajiwa, akatamka sio kana kwamba yapo. Alipoamini, Biblia inasema naye akahesabiwa haki kwa imani. Wagalatia 3 inatuambiaje? Kwamba na kila aliye mzao wa Ibrahim kwa imani, sawa, anarithi baraka zile zile za imani kwa njia ya Kristo Yesu. Sawa? Na Yesu alikufa ili kutuunganisha pamoja tuwe warithi wa baraka za Ibrahim kwa imani. Kwa kama Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani, na kila aliye mtoto wa Ibrahim katika Kristo Yesu alihesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo yake. Sio kwa matendo yake. Kwa usije ukaweka matendo yako mbele afu imani yako ukaacha nyuma. Siku zote jione wewe ni mwenye haki kwa Mungu. Jione hivyo, jihesabu hivyo. Sasa tumefanya wenye haki kwa Mungu. Sawa? Tunaelewana? Wakorintho wa pili 5:17 inatuambia, Wakorintho wa pili 5:17 inasema hivi: kila kwamba aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Yesu hakufa kwa kitu cha ajabu, alikufa kwa kitu chenye thamani. Na hatujajifanya sisi kuwa wapya, ni Yesu aliyetufanya kuwa wapya. Kwa kama tumefanya kuwa wapya, tumefanyika wenye haki kwa Mungu. Na kama tumefanyika wenye haki kwa Mungu, Mungu anatusikia. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, amini. Sawa? Okay. Tumeona kwamba Yesu kila mtu alipewa kiwango cha imani, si ndio? Kila mtu alipewa kiwango cha imani. Lakini unakuzaje imani yako? Unakuzaje imani yako? Namna gani unakuza imani? Namna gani unaongeza imani? Tunaelewana? Watu wengine wanadhani kwamba imani inakuja kwa maombi. Hamna. Imani haiji kwa kuomba. Unaweza kuomba usiku hadi mchana, non stop miezi 24. Maana miaka miwili mfululizo, imani yako ikabaki ile ile kama ile Yesu aliyokupa. Imani haiji kwa kuomba. Warumi 10:17 inatuambia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa imani inakuja kwa kusikia. Kwa hiyo imani haiji kwa neno. Neno la Mungu halikupi imani, ila ndio linakutengenezea ndani yako mazingira ya kusikia ili uamini. Imani huja kwa kusikia. Hapo kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Okay. Neno la Mungu linakuletea uwezo wa kusikia ndani ili upate kuamini. Sababu si kila mtu anayesikia kitu anaamini. Tunaelewana? Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu alisema kwamba Isaya alitabiri kwamba wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Kwa hiyo ukasikia hapa lakini usisikie. Nasema kwamba imani huja kwa kusikia, imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo unaposikia imani inaingia ndani. Ila kuna kusikia kunaletwa na neno la Kristo. Kwa hiyo sasa angalia. Ukiangalia Luka sura 17 Mstari wa 5 na wa 6. Luka 17 mstari wa 5 na wa 6. Wanafunzi Yesu alimwambia, "Yesu Bwana tuongezee imani. Bwana tuongezee imani." Wanafunzi walienda walikaa wakasema, huyu Yesu anafanya moja vitu, mbona sisi hatuwezi? Hatuendi kama yeye, hatuishi kama yeye. Akasema huyu jamaa ana imani nyingine, ana imani kubwa ya juu. Wakamwambia Bwana tuongezee imani. Walidhani labda imani inagawiwa au unaombewa unapata imani. Imani sio kama Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukiombewa ujaze Roho Mtakatifu unapata ujazo Roho Mtakatifu. Lakini imani hauombewi upate imani. Ni non transferable responsibility. Ni wajibu ambao hauhamishiki wala sio tegemezi, ni wa mtu binafsi. Wanafunzi walimwambia Yesu Luka 17:5 hadi 6 kusema pale, Bwana tuongezee imani. Yesu akamwambia hivi, anasema kama mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini na utawatii. Anasema kama mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza kuna maneno mawili yametumika. Ukiwa na imani kama punje ya haradali, ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Kuna aina mbili ya maneno yametumika, neno kama na neno kiasi cha punje ya haradali. Maana Yesu alikuwa anafungulia fumbo, anaambia sina namna ya kuongezea imani mnayoniomba niongezee, sina uwezo wa kuongezea imani, ila ni wajibu wako kuongeza imani. Na namna akatoa na mbinu ya namna ya kuongeza imani kwa mtu, kwamba ulipozaliwa uliwekewa imani ndani, ila unatakiwa uikuze, uiongeze. Unaiongezaje? Akamwambia, akafungulia fumbo pale, ukiwa na imani kama punje ya haradali, ukiwa na imani kiasi, kwa maana mawili yanatumika. Neno kama ni ulinganifu wa utendaji kazi. Neno kiasi ni kipimo au ni kiwango. Kwa hiyo anawapa picha mlinganifu, mlinganyo wa namna unavyoongeza mbegu yako, mbegu ya haradali. Maana mbegu ya haradali au unaweza ukatumia mahindi, unaweza kutumia maharage. Unavyoongeza punje, unavyoongeza mbegu ndivyo unavyoongeza imani. Kwamba una kilo moja mahindi, ukienda ukapanda shambani unapata gunia. Una kilo tatu za maharage ukipanda unapata gunia tatu. Una punje moja ya hindi ukipanda likakomaa likazama mihindi miwili, ukipukuchua unapata mahindi labda 1000, punje 1000, labda punje 2000. Maana umetoa punje moja umeongeza zimekuwa punje 2000. Anawaambia ukiwa na imani kiasi cha punje, maana kama the way namna unavyoongeza kiasi cha mbegu ndivyo hivyo ambavyo unaongeza kiasi cha imani. Unaongezaje? Neno kama ni ulinganifu wa utendaji kazi. Unapotenda kazi kwenye uongezaji wa kiasi cha mbegu ndivyo unapotenda kazi kwenye uongezaji wa kiasi cha imani. Kwamba unachukua mbegu unapanda shambani, inaota na zaa inakuletea vitu vingine vingi. Kwa hiyo ukichukua neno la Mungu ukalisikia na kulisikia na kulisikia, kadri unazidi kusikia unapanda ndani yako. Unapopanda ndani yako inazidi kujenga imani zaidi ndani yako, sababu imani, neno la Mungu ni mbegu. Mathayo sura 13 kwa mstari wa kwanza ni mfano wa mpanzi. Anasema mpanzi anaenda shambani kupanda mbegu, nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, nyingine kwenye mwamba, nyingine kando ya njia. Alipoona tafsiri alisema kwamba mbegu ni neno la Mungu na shamba ulikuwa ni moyo wa mtu. Mpanzi alikuwa ni mtu ambaye anahubiri au anafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo alikuwa akifundisha anaachilia neno la Mungu ambalo ni mbegu kwenye mioyo ya watu. Kwa inategemeana na uwezo wa kusikia wa mtu. Ndio maana angalia, ukisoma kwenye Luka anasema hivi, kule mwisho anasema hivi, nyingine zikazaa moja 60, nyingine 100, nyingine anasema moja 60, nyingine 100, nyingine 30. Hapo pale kaongeza anasema asikiae. Sawa. Kwa nini au alinganishe mfano wa mpanzi na mbegu, akafanisha na kusikia? Anasema asikiae na afahamu. Kwa nini alinganishe mfano wa mpanzi akaambatanisha pale pale? Baada tu ya ile mfano akasema na asikiae na afahamu. Ni kwa sababu ile mbegu inapandwa ndani ya moyo wa mtu kwa jinsi ya kusikia. Na kwa unaposikia ni kwamba ile mbegu inaingia ndani ya moyo wako. Na angalia iliyopata udongo, iliyoota mizizi ikaenda chini sana, ndio iliyokuja ikazaa 100. Anasema moja ilizaa 60, nyingine 30, nyingine 100. Iliyopandwa kando ya njia mizizi yake haikuota. Biblia inasema nyingine ilipandwa kwenye mwamba haikupata mizizi. Maana nini? Kuna namna ya kusikia iliyokuwa kidogo sana ndani ya moyo wa mtu haikusinki. Anasema imani huja kwa kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaposikia neno na kusikia, kila unaposikia neno unajenga imani ndani.
Sasa angalia, imani sio collective. Imani sio kiujumla. Hauwezi ukalala ukaamka leo ukawa na imani ya kila kitu. Leo una imani ya mafanikio ya kifedha. Kisa tu nini? Biblia inasemaje kwenye Wafilipi 4:19? And my God shall supply all your needs according to his riches. Na Mungu wangu atajizeni sijui na nini nini. Sasa hapo na kwa kadri ya utajiri wake. Huo mstari bado hiyo okay. Uende mbele imani juu ya uponyaji. Uende mbele imani juu ya kupata kifani. Uende mbele, kuna kwenye kila eneo kuna imani, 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 imani. Sasa ili ujenge, ndio maana hauwezi kupanda maharage ikakuzalia mahindi. Unataka ujenge, okay, tuko mwanzo wa mwezi. Jipe challenge kwamba mwezi huu, jipe challenge kwamba kila mwezi niimarishe imani kwenye kitu fulani. Imani yangu nataka nijenge kwenye nini mwezi huu? Sikia lile neno linaloongea hicho kitu. Soma vitabu vinavyoongea hicho kitu. Kusanya maandiko, yaandike, yaorodheshe yanayoongelea hicho kitu. Yaseme, yaseme, yatafakari, yakalili, yasome na kuyarudia na kuyarudia. Jisemeshe nafsi yako, jiambie mwenyewe yale maneno. Ndani ya mwezi mzima utaniambia hakuna pepo itakayokuja kukutoa. Usome ile Zaburi 119 mstari wa inasema, and the entrance of his word bringeth light. Nasema 119 mstari wa 130. Anasema sasa Kiswahili sijui kinasema, lakini Kiingereza kinasema and the entrance of his word bringeth light. Maana kuingia, na tafsiri direct kutoka hicho Kiingereza, kwa Kiswahili sijajua imesemaje. Anasema na kuingia kwa neno la Mungu kwenye moyo wa mtu huleta nuru, huleta mwanga. Maana kuna neno la Mungu likipasuka likaingia ndani yako, hakuna pepo wala jini atakayejua anaweza kuja kuliondoa lile kitu. Na ndio na hiyo inakujengea imani, ishakujengea imani, hakuna namna ambavyo utashindwa kupokea. Yule mama aliyetoka na damu miaka 12 alisikia habari za Yesu, imani ikajengeka ndani, akasema moyoni mwake, nikisogea nikagusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Alivyoenda hakuna kichoweza kumzuia, ilibidi apokee muujiza wake. Kwa unaongeza imani, unatafuta neno la Mungu linaloongelea jambo fulani, unalisikia na kulisikia na kulisikia. Unatafuta hubiri unaongea hilo jambo, unasikiliza na kusikiliza na kusikiliza, unarudia na kurudia na kurudia. Kila unaporudia unasikia. Kila unaporudia na kila unaposikia unajenga imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia, huja kwa kusikia. Na kila unalolisikia ni mbegu ndani yako, na unaongeza kama vile ambavyo umeongeza mbegu. Kumbuka, mbegu inaongeza kwa kupanda, imani pia inaongeza kwa kupanda mbegu ya neno la Mungu ndani ya moyo wako. Na unazidi kupanda mbegu, ndivyo unazidi kupata mbegu nyingi zaidi. Unazidi kusikia, ndivyo unazidi kuwa na imani kubwa zaidi juu ya kitu fulani. Amina. Amen. Haleluya. Mfano, huwa nikifika mahali ninahitaji mpenyo kupata kitu. Kupata kitu namaanisha vya kimaisha, divine supply, ule upaji wa Mungu wa kimaisha maisha ule, yaani wa kuishi, upate msosi, upate nini, mahitaji yako ya kila siku. Huwa kwa asilimia kubwa huwa narudi natafakari namna ambavyo Mungu alitembea na wana wa Israeli kutoka utumwani na ni kutoka utumwani mpaka nchi, namna alivyowatunza na kuwalisha miaka 40 jangwani. Miaka 40 hawalimi, hawana kiwanda, hawafanyi chochote. Na tafuta namna ambavyo Mungu alimlisha Elia kwenye ile kipindi cha miaka 3.5 ya njaa. Nitafakari pale, ukaangalia namna Mungu alikuwa anafanya, ukasoma Biblia kwa namna Yesu alivyowalisha wale watu mikate mitano na samaki wawili, ukasoma vitabu, ukitafakari, tafakari, tafakari, kuna namna unaona picha kubwa ndani yako. Ghafla milango inafunguka. Tunaelewana? Amen. Mfano, ikitokea nataka kujenga, mimi kipindi najenga imani yangu juu ya uponyaji, nazaje miaka 10 na ngapi sasa? Kesho nasahau. Sijui kitu ni wapi. Ni kipindi hicho kuna nisikia ushuhuda mmoja wa mama, nadhani mke wa Kidescoperant alikuwa anaumwa kansa. Alivyougua kansa wakamwambia tayari lazima ufe. Kwa hospitali wanasema sijui kuna stage 4 ndio ya kufa. Alitafuta mistari 100 inayoongelea uponyaji. Yuko udini amelazwa. Wameambia umefika stage ya mwisho, wamemhesabia siku. Akatafuta mistari 100 inayohusu uponyaji. Akawa anaisoma usiku na mchana, usiku na mchana. Mwisho wa siku wanakuja wakashangaa amepona, hana test yote ya kansa. Na mpaka leo yupo anamtumikia Mungu Marekani. Kuna mtoto mmoja wa fulani hivi, mtoto aliugua. Alipougua wakatibisha ikameshindikana.
Ilivyoshindikana, wakampa madaktari, walikuwa madaktari wanne wanaomhudumia, wawili ma specialist, wawili wa kawaida. Wakampa siku za kufa. Bado wakampa kama wiki mbili, mtoto anafariki, imeshashindikana, hakuna namna yoyote ile ambayo utapata kupona. Yule baba alichokifanya, alienda akaandika mistari ya uponyaji. Na sana sana alimpa mstari mmoja, ule wa Mathayo 8:17. Sasa anasemaje? Anasema and he himself, kwamba yeye alichukua, Yesu mwenyewe alichukua udhaifu wetu, akajitwisha na magonjwa yetu. Ndio aliyopewa mstari wa Mathayo 8:17. Isaya 53:5 inatuambia kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alibeba magonjwa yetu, akachukua maziwa. Kwa kwake sisi tumepona. Yule mtoto akapewa. Babake akamwambia hivi, kama unapopewa dawa asubuhi, mchana na jioni, asubuhi usome huu mstari, jiambie mwenyewe, jisemeshe, isemeshe nafsi yako. Mchana isemeshe nafsi yako, usiku isemeshe nafsi yako. Wakaenda zile siku zilipokaribia walizopewa, babake anaenda pale anakuta bado. Madaktari wakamwambia baba na mamake, huyu mtoto siku zimefika, anaondoka. Kama kuna chochote cha kufanya fanyeni, kama mnamwaga mwageni, kama kuna ndugu anakuja, yuko ICU. Baba kwa anaingia asubuhi, mama anaingia jioni, kila mtu anaingia mara moja. Ile sasa siku zimefika za mwisho akamwambia, kama kuna ndugu anataka kuja kumuona kwa mara mwisho akiwa hai, mwambieni aje. Babake wakakaa kimya. Wakajua labda wale wazazi wamepigwa na bumbua, wamepigwa na mshtuko, hawakujibu. Wakamwambia mara ya pili, bwana, kama kuna chochote mnaweza mkafanya kwa mtoto kuja kumwangalia na nini na nini, kama kuna ndugu anataka kumuona kwa mara mwisho akiwa yuko hai, aje aingie, sababu mtoto hatapona. Siku zimefika na ataondoka, atafariki. Babake akasema hapana, hatafariki. Kwa nini? Akasema kwa sababu Yesu alichukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake tulipona. Tulipona. Sio tutapona, sema tulipona. It is the thing of the past. Sasa mwana anasema alishapona, japo wana alishapona. Walipotoka hospitali wakamwambia mtoto, usije ukachukua na daktari ukaliweka kichwani, lisiingie kwenye moyo wako. Akamwambia mtoto, sasa usiku huu leo usilale kabisa. Hili andiko lisome usiku mzima. Fanya mkesha kujiambia ili andiko, jiambie tu ili andiko, jiambie tu ili andiko. Mtoto akasema hamna shida. Kwa ule usiku hakulala. Akawa anajiambia, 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 anajiambia. Asubuhi imefika, madaktari wanaingia pale. Mtoto yuko vizuri kuliko maelezo. Pima hana kitu. Pima hana kitu. Pima kila kitu hana kitu. Wakabaki na mtoto. Shida ni kitu gani kimetokea? Ni kwa sababu alivyojiambia lile andiko, kila hapo jamaa akaona panda imani ndani yake. Anapanda imani ndani yake. Ilifika mahali, kwa sababu imani, kwa sababu kuna tumaini lipo, tumaini linasubiri kupokea kitu kutoka kwa imani. Ile imani ilikuwa na uwezo wa kuzalisha uponyaji ambao tumaini inasubiria kupokea. Ilipofika kile kiwango tumaini ilipopokea, hakuna namna ya kutokujidhihirisha kwenye sababu ikabidi lidhihirike hata kama ilikuwa haitaki kudhihirika. Na akapona mpaka leo yuko hai. Amen. Amen. Haleluya. Kama unataka kujua, kama unataka kujenga imani juu ya uponyaji, tafuta kitabu kimoja kimeandikwa na Bishop David Oyedepo, kinaitwa The Healing Bank. Niliposoma kile kitabu nikasema I will never be sick in my life. Leo jamaa ameandika, na ameandika sababu yule jamaa ana miaka zaidi ya karibia 30 hajawahi kuugua. Kwa ameandika kitu ambacho amekiishi na ni practical kwake. Alikuwa mgonjwa mbaya, alikuwa mgonjwa mbovu, alikuwa mgonjwa sana. So wale ambao ni mgonjwa mbovu. Alikuwa mgonjwa mbovu, ila yuko mzima kuliko maelezo. Na hadi sasa hivi bado yupo, anamtumikia Mungu. Kile kitabu kikisoma utaona ni jinsi Mungu alivyomtumia kufungua na kuweka vitu wazi. Kinakujengea imani. Utaka kuwa na mamlaka juu ya shetani katika kila eneo. Soma kitabu chake kimoja kimeandikwa Satan Get Lost. Ukisoma hicho kitabu, shetani kuna namna Mungu amekiandika kitabu kiasi ambacho shetani unaona yuko chini ya miguu yako. He is nothing than a finished devil. Amen. Sababu kinakujengea imani kwenye hiyo eneo. Sababu imani ndio kwa kusikia neno la Kristo. Ngoja nimalize, maana muda naona umekimbia speed. Bwana Sheikh amenisubiri pale na mic aje kutangaza. Okay. Nimefika mwisho, ila niulize swali. So niulize, nataka nijue umenielewa namna ya kuongeza imani? Umenielewa namna ya kuongeza imani? Sababu hicho ni cha msingi ukijua, yaani kama Unaweza kusahau kila kitu, kila kilichofundisha leo kwenye hiki kipindi cha pili, usahau kila kitu, ila usahau namna ya kuongeza imani. Wewe jifikirie tu kwamba kama tumekuwa hapa, labda ulizaliwa mjini, sisi tulizaliwa mashambani, tunajua kulima vizuri, tumelima yani. Kwa tulikuwa tunaongeza mazao yetu the same hivyo hivyo. Amen. Amen. Sasa dakika kwa sekunde 3 fumba macho yako. Nataka ujisemeshe moyoni mwako. Mwezi huu leo ndio tuko tarehe 10, bado siku kama 20 mwezi uishe. Nataka nijenge imani yangu kwenye kitu gani? Kwenye kitu gani? Mwezi huu nataka nijenge imani kwenye kitu gani? Sekunde 3 za mwisho. 1, 2, 3. Tumemaliza. Naamini kila mtu ndani mwake amepata. Sawa? Hilo eneo hilo. Sababu kumbuka, hautapata imani kwenye kila kitu kwa wakati mmoja. Hii haitakuja kutokea, hiyo haipo. Yesu mwenyewe japo alikuwa ni Mungu, ila ilibidi akae miaka 30 kwanza anajijenga kwenye kimoja baada ya kingine, ili akiingia kwenye huduma awe fit kwenye kila eneo. Sawa? Alikuwa ni Mungu, ila duniani ilibidi kwanza atulie, ajijenge imani kwenye kimoja baada ya kingine. Na unapojenga imani kwenye hicho kitu, mwezi wa 5 utapoamua kujenga kwenye kitu kingine, usiache kujilisha kwenye kitu kilichopita, la sivyo utadumaa. Mimi unaniona hivi? Si mwembamba? Ila zamani sikuwa hivi. Sawa? Waulize wanaonifahamu tangu utotoni. Mimi nilikuwa napiga chuma. Serious, wala usicheke. Mdogo wangu yuko pale Elena, Hilda yuko pale, wife anajua kwa sababu tumesoma shule moja. Ni wanga bouncer. Nipiga chuma mpaka nikavimba, serious. Nilipoenda kwanza preform 1, pale kuna nyumba imeweka vyuma, vyuma sa vyuma mnanyanyua. Kwa nilikuwa nimetuna. Nakumbuka nilifika form 2, baada ya kuanza form 2, mitihani ya form 2 nimerudi nyumbani, nilikuwa natisha. Mama akaniangalia akasema, mwanangu, kuanzia leo usipige, usinyanyue chuma tena. Utaharibika. Yeye ndio alinifanya nikaacha. Sasa hizi ningekuwa ninatisha hapa. Sasa hizi ukiniangalia hivi, hata huwezi kujua kama niwe kunyanyua chuma, si ndio? Ni sababu na miaka mingi niliacha. Unapoingia mwezi wa 5 ukaamua kulisha kitu kingine tena, ukiacha cha nyuma kinaishi. Kitaisha. Ukijenga imani yako mwezi huu, umeandika kila kitu mistari yako pale, umeisoma mwezi mzima, unaikariri, unaimba, unaimba, unajiambia, unasemesha nafsi yako, unasemesha nafsi yako, unasemesha nafsi yako. Unapoingia mwezi wa 5 kujenga imani kwenye kitu kingine cha pili, ile ya cha kwanza usikiache, endelea kulisha cha kwanza huku unaimarisha na cha pili. Sema tu namna unavyolisha cha kwanza haitakuwa kwa nguvu na muda mwingi kama unavyolisha, kwa sababu huku tayari ushajimalisha, uko unaendelea tu kuongezea ongezea. Unanielewa? Kwa wale walikuwa wanacheza mpira utotoni watanielewa. Sasa ingia uwanjani dakika 5 nyingi unatoa ulimi kama mbwa. Ila utotoni tulikuwa tunapiga mpira vizuri. Sababu tulikuwa tunapiga mazoezi. Tulipataga mechi moja na Capson kucheza anaonyesha picha yangu ya zamani kipindi niko bouncer. Kwenye simu yake naona ananielekezea hivi. Kipindi tupeleka mechi moja na Capson hapo, waliooa na ambao hawajaolewa. Tukaenda na Mr. Shio kucheza mpira. Shio bado simuone hivi na kitambi chake. Anapiga mpira vizuri. Mimi basi kama najua kucheza mpira. Sio kucheza mimi, Ibra na Shio. Ila mimi peke yangu ndio nilimaliza dakika 90. Ibra alicheza, pumzi kakata, akatoka. Shio akapiga akapiga akapiga, nikaona anaomba po jamani. Akatoka kabla mtu kumreplace hajaingia yeye. Akatoka. Mimi nilikomaa mpaka mwisho kwa sababu gani? Niliposikia kuna mechi ile wiki nzima nilikuwa nakimbia asubuhi, napiga mazoezi asubuhi, napiga mazoezi. Sababu nilikuwa na miaka mingi sijapiga mazoezi. Kwa asubuhi napiga mazoezi, jioni napiga mazoezi. Napiga kwa at least nilikuwa na kapumzi ambako nimekadevelop ndani ya wiki moja. Kwa nikakoma dakika 90. Ila kesho yake sikuamka. Yaani kutoa mguu kitandani huwezi. Mishipa ni kutembea unatembea hukunji mguu. Kwa nini? Sababu misuli ishasahau. Lakini zamani hela anajua pale.
Tunapiga mpira kuliko maelezo. Hizo pale nyumbani kuna timu ile timu inaitwa Kwilima. Nilikuwa niko mdogo shule ya msingi, ila nilikuwa nacheza timu ya wakubwa. Za mtaani za kushindana zile. Sasa nilikuwa napiga mpira. Sasa nashangaa leo ningekuwa na mimi Ulaya nacheza mpira. Okay, Mungu abariki sana. Ninachotaka kusema ni kwamba hakikisha unajenga imani. Kama kuna eneo lolote ambalo unataka kujenga imani, umetafuta maandiko ukapata machache na unataka kuongeza, nitafute tu wewe, nitumie message, pastor, naomba maandiko na maandiko yanayoongelea kitu fulani. Wewe niambie tu maandiko yanayoongelea, mimi nitakutafutia hiyo. Yote yako kwenye Biblia, yote yako kwenye Biblia yanayoongelea, alafu wewe ndio utachagua mangapi unataka kusoma. Ila ya kukariri sio vibaya, hata kama uelewi kariri. Alafu jisemeshe. Sawa? Mtu ni 2 in 1. Daudi akasema, nafsi yangu mbona kuinama, mtumaini Bwana. Hapo anajiambia yeye. Kwa unapojiambia, unapojisemesha, unamwambia mtu wako wa ndani. Na maamuzi yoyote, unajua kuugua kutokuugua sio mtu wa nje anayeamua, ni mtu wa ndani ndio anayeamua. Ndio maana mtu akifa, mwili haugui malaria tena. Mtu akifa, mwili haupati typhoid tena. Mtu akifa, hata ujaze drip ya ukimwi ya damu yenye ukimwi, ule mwili hautapata dudu, hautaugua ukimwi. Kwa sababu ile roho imeshaondoka. Roho ndio inayoamua mtu. Ushaona maiti inabeba mimba? Kwa mtu ambaye roho ikishaondoka, kwa kinachoamua mtu azae au asizae sio mwili, ni roho ya mtu ndio inaamua mtu azae au asizae. Kwa mtu ambaye unaona bado anastruggle kwenye kuzaa, ni roho yake, au kuna roho nyingine imeingia ndani inazuia, sababu kila kitu kinaamua kwenye mwili. Ndio maana hauwezi kuweka maiti hapo, mwili upo ule ule, reproductive system zote zipo vile vile, ni zile zile, lakini mimba haishiki. Ni kwa sababu gani? Sababu roho haipo. Roho ikishaondoka kwa mtu, kila kitu kwenye mwili kina collapse. Sawa? Kwa unapojisemesha na kuisemesha roho yako, unapojisemesha maana unaiambia, unamwambia mtu wa ndani. Unapomwambia mtu wa ndani, mtu wa ndani akiwa na nguvu, akidaka kile kitu akapokea, kikakaa kwake, huku nje kunaenda. Amen. Amen. Mungu abariki. Kama unaandika hicho kitu ambacho unataka imani ijengeke, andika, usikisahau. Na ukitaka kukuza imani kwenye hicho kitu, ukikosa maandiko niambie nikupe. Mwezi mzima yaimbe, yaimbe, yaimbe. Fanya hata kutoa mara tatu kama Panadol. Asubuhi, mchana na jioni. Amen. Mungu abariki sana. Karibu Mr. Shida. Hallelujah.